Niambie jirani yangu.
Za kushinda.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Naona. Sasa jirani, ugeni kama unavyoona. Sawa?
Nauona ugeni.
Ehe. Sasa huyu mama mtu.
We, ndo mwanamke wako.
Ehe, ndio mwanamke wangu bwana.
Lakini ndoa bado.
Ah, ndoa bado inshallah.
Leta tupokee mabegi bidada, karibu.
Naona tena mgeni nimefika na mabegi tena winja winja, mnashindwa kunipokea.
Utambulisho kwanza, ehe.
Kwa hiyo huu tutakuwa naye hapa.
Mashallah.
Tutakuwa naye hapa. Mamtu jirani yangu. Naishi naye vizuri sana, naishi naye vizuri sana.
Sana.
Sometimes sielewi, si unajua yeye anakorofisha, tunakula hapa safi kabisa.
Mno.
Na ana kibiashara chake, ana genge lake. Kwa hiyo kuna muda kama unataka kununua mazagazaga, unaenda kwenye genge lake, unanunua nyanya nini nini, unakuja nyumbani unakorofisha. Mnaishi kwa wema kabisa.
Na umemuelekeza maisha tunayoishi hayana longolongo.
Yaani
Kwanza haya masuala ya kupika sijui alikuwa nakupikia zamani, ila kwa sasa mwenye uwanja wangu nishaingia, nitakuwa namaliza mimi mwenyewe kama zipe zipe. Na umesema ndo ana kiduka mshenzi, kigenge mshenzi.
Gengi,
genge genge genge.
Haina manyepe manyepe, mbona tutasapotiana?
Karibu jamani, yani nyumba itachangamka. Mimi nilikuwa nimepoa nyie.
Ah, umzoee
Alafu kama mlijua nimepika chakula kingi, sio cha mtu mmoja. Usiku msihangaike na chakula, mimi chakula nitawapa mle mle.
Ah, mimi nataka njili mbwasa chips vumbi bwana. Baby ba mtu bwana ulie chips vumbi.
Usijali, mtu ende kwanza.
Karibuni.
Hebu kwanza kula chakula cha jirani yako.
Na vitu vilivyopanda bei jamani, hizo nyanya ndo usiseme.
Muuza kiduka mshenzi wetu wa mtaa huyo. Jirani yako nimetia ndala.
Haya, karibu nikuhudumie nini?
Naomba kwanza hapo vijinya chungu, nipe na nyanya hapo, nige na kitunguu, nipe na takataka za bahari za 700.
Hizo takataka za bahari za bei gani? Hizo nyanya za bei gani? Nyanya chungu unaenda kula peke yako, maana yule bwana nyanya chungu hali.
Unachamba ngenga? Hivi unamjua mwanaume wangu kama ninavyomjua mie? Sitaki kusikia nyunyunyu wala nyunyunyu ninapofika swala la bwanangu.
Sasa mimi yule ndo nimeishi naye, namjua nini anakula nini hali. Sasa naona wewe unaagizaga tu mara mapilipili.
Mkodobo wewe huwezi kuwa unamjua mwanaume wangu kama ninavyomjua mie kindaki ndaki. Hebu fanya biashara yako bwana, utakosa wateja bure. Nipe.
Yule mpangaji mwenzangu nimeishi naye miaka mingi, namjua, nikipika chakula nampa, kwa hiyo naelewa nini anataka nini hataki.
Hey, kama ulikuwa na mazoea naye ilikuwa kipindi hicho. Mwenye uwanja wangu nishati andala, naomba sitaki mazoea kwa bwana wangu. Fanya biashara yako inakuweka mjini. Usiletee biashara mrenda kuutia ndio wakati mwenyewe natembelea elimu.
Sema ndugu yangu, na wewe unataka gashari tu. Mimi nilikuwa nakuelekeza vitu vingine vidogo. Nipe hiyo hela.
Ah, mimi ninapofika swala la mwanaume wangu sitaki masiara kabisa. Shika maokoto yako, shikaga basi.
Samahani mwenzangu, nimekosa mimi. Hujaja na mfuko?
Mteja tena unaniuliza nimekuja na mfuko.
Sasa wengine wanajiongezaga, wanakujaga na mifuko yao jamani.
Bwana hebu nihudumie haraka haraka, ushani kwa toa nafsini mie. Na kwenye genge lako nitakuwa sitini ndala tena.
Basi ndugu yangu yaishe, nisamee mimi. Mbona imekuwa kama tena kesi tena.
Sio kesi, yani kama umenigusa kwenye mboni ya macho yangu unavyomzungumzia mwanaume wangu, unamjua kuliko unavyomjua mie.
Samahani.
Ah, jirani umenikwatua nafsini.
Jirani, wifi, pungasese.
Jamani, kitu gani nginja nginja milangoni kwa watu?
Najipya basi udugu wangu, kuna ubwabwa nazi hapa nimeleta. Unajua jirani yangu alikuwa anapenda sana kula wali maharage. Kwa hiyo nilikuwa nishazoea mwenyewe nikipika wali maharage ya nazi namchotea kidogo anakula. Na unaweza ukaonja.
Hivyo mdudu wa sikio unanitafuta kitu gani haswa? Muda mwingine wewe unapenda kwa kuchambwa eh?
Sasa mimi nikutafutie nini jirani yangu? Mimi huyu kaka nimeishi naye vizuri. Watu washazoea ukikaa na mwanaume akiwa karibu yako basi anakuwa mpenzi wako au anatakuwa anakutaka. Huyu kaka maskini ya Mungu, mimi nimekaa naye kwa upendo. Mpe bwana hichi chakula akipendacho, wali nazi maharage nazi mpe yale. Hata unaweza kuonja.
Ngoja kwanza, umeambiwa utupikie? Nilikupa tenda utupikie? Mbona unataka kujipa majukumu ambayo yasio kuhusu? Ulimzaa huyu mwanaume maana unajifanya unamjua sana. Wewe jirani, kama hujafunzwa na mamaye, mimi nitakufunza. Upo? Hem, koma, naomba ujie taratibu. Sitaki kabisa maswala na mwanaume wangu. Na kuona sana gengeni kwako pale unajifanya mboga sijui kitu gani, sitaki.
Wewe pungasese, huko ulikotoka hamna majirani, hamna watu. Wewe ulikuwa unaishije na watu wako? Ina maana kumpa mtu chakula ndo maneno yanakutoka kiasi hicho? Acha mambo hayo.
Haya kuhusu bwana bwanangu mpati, angaika angaika upagawe.
He.
Bwana bwanangu mpati, angaika Hangaika upagawe. Toka hapo mlangoni kwangu. Tena ukome kabisa kuja mlangoni kwangu hapa.
Ningekuwa namtaka ningempata toka enzi za mwalimu, kwani nimeanza kuishi naye leo?
Pishe mie. Tena sikuone hapa. Ah, baby si huyu jirani yako huyu asieleweka.
Pungasese, punga, pungasese.
Jirani mfanye uweke umeme. Juzi ilikuwa zamu yetu ya umeme, baba mtu kaeka umeme kwa wakati sahihi kabisa. Ila ikifika zamu yako wewe, basi lazima uanze kuleta ubabaifu. Fanya uweke umeme. Mimi nishachoka kukaa hapa nje. Nataka nikakae zangu ndani feni nipepee.
We kabla hujaja umndani, si tumeshazoea kuishi kwa amani na upendo. Yaani mi kama sina hela, yule bwana ananunua umeme anaweka, sio shida zake. Alafu hanidai wala haniulizi. Sasa wewe kama unataka kuishi umndani kama vile sijui tuko wapi ugaibuni, hatuwezi maisha hayo. Si tushazoea maisha ya upendo, amani, tunasaidiana.
Amani gani unaizungumzia wewe? Unatangaza amani huku unaficha mapanga. Hivi wewe baba mtu wangu mimi akuwekea umeme wewe baba yako mzazi? Ah, mimi sipendi kabisa tena tusikotone nafsini zaidi.
Jamani,
Maana unapokwenda huku unazidi. Kero.
subiri kwanza, Pungasese. Unajua hapa mwanaume wako ananipigia simu, urafiki wetu hadi shetani anauogopa.
Unaona?
Halo? Ah, jirani yangu we, poa, niambie. Una shida na mkeo? Niko naye. Ongea na mimi.
Kwanza anakupigia simu wewe, kwani mimi namba yangu ana mmiliki wa password za moyo wangu? Mimi nazungumza kila siku kwamba wewe unamtaka mwanaume wangu, ndo haya sasa tulikuwa tunazungumzia. Sasa acha tuishi kiuhalisia. Acha nionyeshe makucha, acha nijibu mapigo, maana wewe hutaki amani.
Ndugu yangu, unamaliza salio, mkata, naona hataki shika, ongea na mume wako.
Sitaki, toa simu yako tena kabla sijaivunja. Toa simu yako.
Hey. Hadi amekata.
Unamtaka mwanaume wangu.
Mimi.
Tena mimi nakwambia kila siku, jirani, mazoea na mwanaume wangu mimi sitaki. Kumbe hadi namba yake ya simu unayo ulivyokuwa malaya sogodo we dada.
Sasa mimi namba yake ya simu mtu nimekaa naye miaka 4 nakosaje namba yake ya simu ndugu yangu? Mbona kama unataka kuleta habari mpya? Sikiliza, mtafute basi kwenye simu yako alikuwa anakupigia.
Hiyo sio kazi yako, kama kumtafuta atamtafuta mwenyewe.
Alafu na wewe alienda, tuone.
Mpishe mie.
Nione simu yako basi.
Hebu usinipandishe kisukari mie.
Alipoendaga kununulia mimi nilimpaga hela akaenda kununulia hii. Na wewe tukakununulia hapo hapo. Mbona kama simu zetu zinafanana?
Nyosonyo. Hivi wewe huoni wanaume wengine? Tafuta naye mpaka ving'arishe, sio unapenda vilivyong'aa tu kwendaga huku.
Yule rafiki yangu BFF, nyinyi mkiona tu mtu ana urafiki na mwanaume basi mnaanza kuwaza mambo mengine. Baadaye ngoja mimi niende kati hapo.
Miguu kushoto kutupu. Roho za wanadamu.
Nani? Ona Pungasese.
Jamani, kitu gani mpisha njiani?
Nisikilize basi. Sikia, oya, matakataka yale yananuka funza. Alafu matakataka yenyewe unatia na mimaji yani mule. Oya mwanangu wewe unazingua. Toa hela tu mtu aje abebe taka zile.
Sasa unaniambia mimi kuhusu hizo taka, mimi ndo nimepanga chumba hapa. Si ukaongea na alopanga chumba?
Yaani wewe Pungasese ndo mwanamke mwenzangu, haya mambo ya kike. Mimi na wewe ndo tunamwaga vitunguu, nyanya, maganda ya ndizi. Nikaongea na aliyepanga chumba wakati mwanamke mwenzangu upo, mbona unakuwa una stara wewe?
Wekibirikizi, nikome ukizoacha taratibu. Kaongee na alopanga chumba. Mimi nimeitwa topa soga tuishi. Tena ikikuma vua chupi kaa pale, sina pesa wala sina muda kutoa pesa. Kaongea na mwenye chumba.
Ukisikia mbili bimbovu ndo hii. We dada we. Au sio mzima ukichwani hamna kitu jamani. Basi na wewe ndugu yangu, hiyo jezi ya Simba paka mashabiki wa Yanga waichome moto tena wakuvizie umefua hapo, waichome moto waiteketeze.
Yaani usichojua huu ni unyama, kavaa mnyama. Yaani unyama ndani ya unyama.
Ah bwana, tuachane na hayo. Mimi mwenzako kama unavyojua huu mwezi wa tatu tena sina kazi. Na wewe ndo msaada wangu. Hapa naona hii zamu yangu ya umeme tena imepita, nimejikunyata kunyata nimenunua. Zamu yenu imefika umeme, inabidi mnunue.
Unajua unanichanganya hapo unavyoniambia hivyo. Kwa sababu kuhusu pesa, mimi mke wangu mbona namwachia? Yaani hela umeme namwachia. Ya taka tena nashangaa narudi taka nazikuta pale, wakati pesa mimi natoa nampa hela.
Ina maana umeacha hela.
Jamani, jamani. Kwanza ba mtu sogea nyuma hapa. Nimekaa ndani huko nimekusikia kila kitu. Na kwanza unapata ujasiri gani wa kumwambia baba mtu akupe maokoto sijui ya taka sijui maokoto ya umeme? Kwani mimi umeshindwa kuniambia mwenyewe? Na kuuliza wewe kidampa mchovu.
Sasa wewe unataka nini?
Maana nikikwambia mwenyewe unasema we hujapanga humu ndani. Nikimwambia huyo alopanga anayelipa kodi na venye utamu unatakaje?
Wewe unamteka mwanaume wangu, sitaki mazoea na mwanaume wangu. Nitakuletea mashengesha na mwanaume hakutaki mashengesha ya nini? Na wewe mba mtu. Kwani mwanamke unamtaka? Kwani umeniita mimi tuje kuishi wote hapa kama ulikuwa unamtaka?
Kida, Kida, Kida. Wewe umeleta balaa humu ndani, umeleta balaa.
Usimshike.
Tushazoea kuishi kwa amani, ili uloleta ili balaa.
Oh! Ingia ndani ba mtu. Ingia ndani bwana, ukuingia ndani.
Mbwemu.
Tena wewe nikome kike na chungu ufunike.
He.
Hasidi usiyejiweza wewe. Ukome na mwanaume wangu.
Mama yangu. Hey. Nyinyi jamani, unaweza ukaona umeona yote hapa duniani bado. Hichi kitu gani nyinyi jamani hichi? We Kida. Kida njoo basi tuongee mambo ya msingi jamani. We mwanamke hata hujamuoa mambo yamekuwa hivyo ukimuoa. Ah, we mimi ndo kama wifi mtu hamna ndoa we.
Tena toka hapo mlangoni kwangu, usitaki kusikia ngendembwe.
Pungasese, punga, pungasese.
Jamani, mbona nguo za mmiliki wa password za moyo wangu hapa naziona zipo timilifu wakati nilifua nguo jinsi nyingine sizioni hapa. Kulikuwa na lile shati la minazi minazi silioni. Nguo zipo chache hapa. Na nani alionunua nguo za mmiliki wa password za moyo wangu? Nimemwambia mtu aninunulie nguo hapa. Eti jirani, wewe ndio umenunua nguo za mmiliki wa password za moyo wangu hapa eh?
Ndugu yangu, wingu lilitanda alafu nikaona si vibaya nikizitoa manake zingenyeshewa hizi hazijakauka vizuri. Alafu yale mashati mengine nimeshayapiga pasi.
Hem, sogea kwanza hapa. Na pasi umepiga, alikutuma nani?
Nimenyosha.
Nilikuruhusu au tumekuajiri wewe ndio kijakazi kelula wetu?
Yaani wema tu kwa sababu wingu, kwa hiyo mvua ingenyesha ungekuwa umefanya kazi bure.
Jamani, mbuzi kafika kwa mchei, nyama kalampita njia. Jirani, unachokitafuta utakipata.
Lakini mimi nimeanua nguo.
Wewe ukichomeka mimi nachomoa, ukitengeneza dawa mimi naharibu dawa. Ndio nishakwambia hivyo, habari ndio hivyo. Yaani umenikotoa nafsini jirani, umenikotoa nafsini.
Mazoea, nani jirani, basi mazoea nimezoea ni mama.
Hebu toka bwana hapa. Mimi mazoea na mwanaume wangu sitaki kabisa.
Jamani.
Tena nikifua siku nyingine sitaki ushike nguo za mmiliki wa password za moyo wangu. Sitaki jamani, sitaki.
Sawa, sawa, nisamee ndugu yangu. Au waga unaugua?
Pishe mie bwana.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese we jamani punga nawe noso punga.